It's a way back Thursday, lovers and friends, na leo nataka nikukumbushie story ambayo ulikuwa haujui kabisa. Rapper Lil Wayne, maisha yake ya kifamilia ukiachana maisha yake ya kimuziki, ni baba watoto wanne ambao ameweza kuzaa na mama tofauti kwa kila mtoto mmoja. Mtoto wa kwanza anaitwa Reginae Carter, ni msichana alimpata mwaka 1998 na mwanadada aitwaye Antonia Toya Wright. Mtoto wa pili anaitwa Dwayne Michael Carter 3, huyu ni mtoto wa kiume alimzaa na mwanadada aitwaye Sarah Vivian mwaka 2008. Mtoto wa tatu anaitwa Cameron Carter, alizaa na mwanadada aitwaye Lauren London mwaka 2009, na kwenye mwaka huo wa 2009 alipata mtoto mwingine na mwimbaji aitwaye Neva B. Hamilton, mtoto anaitwa Neil Carter, huyu ni mtoto wa nne. Kitu madhara ni kuwa mtoto wa kwanza aitwaye Reginae Carter alimpata akiwa na umri wa miaka 16, tena kwa kulazimishwa na mama yake mzazi aweze kufanya hivyo kuweza kuepuka ukiwa aliokuwa nao kutokana na ubizi wa Lil Wayne ambaye alikuwa akisafiri mara kwa mara na kumwacha peke yake nyumbani. Ipo hivi, mama mzazi wa Lil Wayne aitwaye Jazda Carter alishika ujauzito wa Wayne baada ya kupewa mimba na aliyekuwa mumewe Dwayne Michael Turner akiwa na umri wa miaka 19 alipohitimu high school. Alipokuwa na umri wa miaka 21 aliolewa na baba wa Lil Wayne, lakini hakuifurahia ndoa hiyo kwa manyanyaso aliyopewa na mume huyo ambaye baadaye alimkana mke wake pamoja na mtoto wake ambaye ni Lil Wayne. Maisha kaanza, mama yake Lil Wayne akichukua jukumu la kumlea mtoto wake mpaka makuzi yake kimtamta. And Lil Wayne alipokuja kufikisha umri wa kujitambua, alipokuja kujua kuwa baba yake Dwayne Michael Turner alimkana na yeye jina lake ni Dwayne Carter, akaamua kuiondoa D kwenye jina lake na kujiita Wayne. Alipokuwa na umri wa miaka 16, kutokana na shughuli za kimuziki, mama yake alimwomba mwanae huyo amzalishe mpenzi wake ili apate mtoto kuwa anaishi naye na siwe mpweke kipindi ambacho Lil Wayne atakuwa mbali kikazi. Hapo Lil Wayne akapata mtoto wa kwanza ambaye ni Reginae Carter akiwa na umri wa miaka 16, na kitu madhara zaidi ni kuwa Lil Wayne kwa sasa ana umri wa miaka 38 na mwezi Septemba anategemea kufikisha miaka 39, lakini kwa sasa mtoto wake ana umri wa miaka 23, baba miaka 38 na mtoto miaka 23. So funny. Reginae Carter na yeye pia ni mwanamuziki kama baba yake, yupo signed chini ya Young Money ya lebo ya baba yake na ni singer pia rapper, na aliwahi kuwa member wa OMG Girls mwaka 2010. Huyo ni mtoto wa kwanza wa Wayne. Unakumbuka mwaka 2019 rapper Nipsey Hussle aliaga dunia kwa kushambuliwa kwa risasi. Sasa baada ya umauti wake alimwacha mama mjane aitwaye Lauren London na mtoto mmoja wa kiume aitwaye Kross. Nipsey Hussle enza uhai wake alikuwa penzi na Lauren London kwa miaka 6 na walifanikiwa kupata mtoto mmoja aitwaye Kross mwaka 2016. Usichokijua, Lauren London ndiye mwanamke aliyezaa na rapper Lil Wayne mwaka 2009, Cameron Carter, mtoto ambaye ni watatu kwa rapper huyo. Kilichopelekea kuvunjika kwa mahusiano yao mwaka 2009 ni baada ya mwanadada huyu kugundua kuwa Lil Wayne alikuwa amempa ujauzito mwanamke mwingine mwaka huo wa 2009, mwaka ambao na yeye pia alikuwa ni mjamzito, na mwanadada huyo ndiye aliweza kuzaa mtoto wa nne kwa rapper Lil Wayne. Huyo ndio rapper Lil Wayne kutokea Young Money kwenye maisha yake ya kifamilia, na sasa ameweza kufunga ndoa na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ameweza kukutana kwa mwaka 2020 aitwaye Dennis Bedot. Hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.